Vipi bwana, umemsimamisha mtani wako hajaweza kuchukua ubingwa mbele yako. Goli moja la dawa.
Mimi nimekwambia hivi, mimi nilimwambia Manara, huwezi kuja kutangaza ubingwa kwa mwanaume mwenye ndevu. Unaona? Kwa hata hao TFF niliwaambia kama kuna uchaguzi wenu kule TFF, endeleeni na uchaguzi wenu. Huyu Manara jamani, Manara jamani yule, unajua siku zote ndani ya nyumba ukiishi na mtu mwenye malaria, yani mvumilie. Unaweza kukuta kavunja vikombe, unaweza kukuta kaamka akakutukana, kisa sio yeye, malaria hiyo. Kwa Manara nilimwambia wewe unaona unaongea ongea ovyo ovyo hapo, wamemtandika swali moja tu pale. Kapagana anaanza kurusha matusi. Sasa kama mtu anauliza swali la msingi ambao anaongelea klabu anaanza kurusha matusi, huyo sikapagawa anaumwa malaria kichwani huyo. Malaria jamani. Na mimi niwaambia waandishi wa habari, yule Manara mara ya kwanza alitukana waandishi wa habari, mara ya pili katukana waandishi wa habari. Sasa itakayofuata mkiendelea kumuuliza
Mechi ya leo umeionaje na goli lenu lile unalizungumziaje?
Mimi nimekwambia hii show tunaonyesha leo, yani tumewapa kama ni mvua, haya inaitwa ni manyunyu. Sasa tunakwenda kudondosha mvua ya mawe Kigoma, na sasa bora hapa tumemtandika kwa sababu anaelekea kwake hapo taratibu taratibu, anajua atafika. Sasa uliza mwenyewe Kigoma, nenda kumtandikia Kigoma, sio ataelekea Burundi. Kama mnavyomuona, nilimtandikaga Mwanza, nilimtandikaga Zanzibar kule. Baada ya kutaka aje ateremkia bandarini, kanateremka mwanaume kakodi ngalao lela kupepea na upepo kateremka Bunju kule. Unaona? Kateremka Bunju kule. Sasa kama alikuja na ngalawa akateremka Bunju. Sasa hiyo Kigoma unafikiri ataelekea wapi? Mimi nimemwambia hivi, mle hamna wachezaji mashati yale, umemwona Onyango? Kanyoa upara mara ya kwanza mimi nilijua boga kaeka kichwani.
Leo kapaka style yake ya ndevu ni kama yako. Style ya ndevu ni kama yako leo.
Na style ya Onyango. Hawezi, mimi naitwa Moto wa Gesi aka Tiba kwa mdomo aka mzee Kulingana na mimi.
Nikapendeza. Nikapendeza kati ya wewe na Onyango.
Yaani yule babu yule, unajua yule babu tumemsema sema sana kwamba babu babu. Sasa alivyoniona mzee wa hip hop nimepaka paka ndevu, akajua labda na yeye akipaka labda atakuwa kama mimi mzee wa hip hop. Yaani pale ndo kawa mzee. Unaona? Yaani na ule upara alivyonyoa, mimi mara kwanza najua kajitisha boga, kumbe kichwa.
Lakini Utopolo ulisema kwamba hautakuja uwanjani, uliapia kabisa tulivyofanya mahojiano. Lakini leo nakuona na unakuwa na furaha. Ulisema hata mkishinda ushindi utambue.
Ila wakati naongea maneno yale, kuna herufi nilizungumza pale. Nilisema hivi maneno haya kwamba sisi tarehe 8 tuliondoka kwa kufuata kanuni kwamba mpira itakuwa chezeke saa 11, mwisho wa siku ameisha saa 1, tukaamua kuondoka. Sasa tulisema hatuji kwa sababu gani? Kwamba TFF jinsi mnavyotuburuza wananchi wa nchi hii, tarehe 3 hatuwezi kuja kwa lipi? Kwanza tukipeleka kesa mtusikilize, na sisi tarehe 3 tuwasikilize, hatuji. Kwanza mnatufungia wasemaji wetu wa Yanga mpaka sasa hamjawaachia. Kwa hiyo kama mtusikilize na hilo hatuji. Mbili, niliona hata mechi wazee walikuwa wameshaikataa, kama unavyojua baraka zitoka kwa wazee. Kwa hiyo mimi nikasema kabisa tarehe 3 siji, ila mkiwafanyia haya ambao tunayasema tarehe 3 tunakuja. Kama unavyoona Makalebela kashaachiwa, leo tumeingia free. Yaani Simba kwanza mechi yenyewe amepata hasara. Mara ya kwanza amechoma mafuta, wao walikuwa wenyeji, wamechoma mafuta amekuja. Wana wanatazama tu. Leo kachoma mafuta kaja, watu wameingia kibao bure pale. Watu wanaonyesha vikadi tu. Mtu hata tarehe 8 hakuja. Nani kaingia short? Nani mjinga, nani mpumbavu? Simba majinga. Mimi nimekwambia yapo kama barafu tuliweka kwenye jua linayeyuka lenyewe tu. Hamna kitu mle. Hey.